Jamani jamani, mimi naitwa Pili OG original, sura unyao, sauti ya zege. Mimi ukinipangisha nyumba yako basi ujue kazi unayo. Na ukichukua hela yangu basi umechukua hela ya moto. Upo? Na kauli yangu mbiu. Nikipanga chumba ni sawasawa nimenunua nyumba. Yaani ukijichanganya tu umekula za uso. Yaani mimi simwogopi baba mwenye nyumba wala simwogopi mama mwenye nyumba. Yaani popote mimi natimba, natamba. Yaani sielewi wala nishavurugwa ni kitambo. Yaani hapa nimeharibu Chamazi, nimeharibu Kitunda, nakuja huo mtaa mwingine sasa sijui wa nani. Kaa ukijua jiulize, inawezekana ikaja kuwa kwako. Moto unakuja, balaa linaingia huo mtaa jamani. Mimi ndo Pili OG Terminator la kizungu kasoro rangi. Jamani Abusati tena wamezidi jamani kutuleta vitu vitamu. Hebu onje snapo tu hapo.
Pili. Da Pili. Pili. Pili.
Shida.
Za saizi.
Salama.
Samahani. Umeme umekatika humu ndani, umeisha. Lakini toka asubuhi umekaa kama huelewi ni zamu yako. Chooni pachafu, zamu yako kufanya usafi, lakini mpaka sasa hivi hapajasafishwa. Eh? Watu wanaenda kuoga, wanaenda kujisaidia, choo kichafu manake nini? Sheria humu ndani, kama zamu yako amka saa 12 asubuhi fanya usafi chooni, watu waje wajisafishe kikiwa pasafi. Na kuhusu umeme, omba namba za ruku upewe ili uje tuwekee umeme, lakini mpaka kimya, umekaa kimya mpaka sasa hivi unamaanisha nini?
Bibi tulia kama moja, kwani we nani? We kama nani labda unajifanya kidomodomo kimbelembele. Eh? Sasa kwa taarifa yako, mimi umeme nilipe ili iweje? Eh, nilipe umeme namfaidisha nani? Nafaidisha nyie. Mimi sina ita, sina pasi, sina friji, sina TV wala sina redio. Nyinyi mnaopiga maredio mpaka saa 8 za usiku mnaturusha roho sisi ambao hatuna. Nyie ndo mnatakiwa mlipe umeme. Nyie wenye mafriji ndo mnatakiwa mlipe umeme. Mnaoangalia ma TV ndo mnatakiwa mtoe hela umeme mlipe. Mimi ninaishi na taa yangu kama kukubloela ndo unilipisha umeme. Wapi na wapi? Wewe samahani wewe, jitulize, kama una lingine sema sio hiyo. Jaribu tena baadaye. Sipatikani namba unaopiga.
Dada, sheria ya nyumba hii kila mpangaji lazima afate zamu. Ikiwa zamu yako lazima uamke saa 12 asubuhi ufanye usafi chooni. Zamu yako kununua umeme, nunua umeme. Usinunue umeme kama nani? Usifanye usafi kama nani? Lazima ufanye.
Kuhusu usafi chooni, wewe umelogwa. Yaani mimi niende nikapiga usafi chooni, usafi wanaenda watu wangapi? Chooni wanaenda watu wangapi kuchafua? Kuna wadudu kibao, kuna mende, kawaambia wapige deki chooni. Mimi mtu mzima niende nikainamisha gongo langu, napiga deki chooni, nyinyi watoto wadogo mpo mnafanya nini? Na unawazimu nini? Sipigi deki chooni, sifagii wala silipi hela umeme. Kama vipi kangoeni taa, mimi nilale kiza fresh tu. Mimi hata polini naishi.
Kitu gani vipi?
Kitu gani nini?
Maana mnaanza kupayuka payuka mpaka kuna watu wengine wamepumzika, mwatie kero. Shida nini?
Bibi wewe, hebu ngoja nisimame kwanza, maana nikiongea nimekaa naona kama vile simalize maneno. Huyo alokaa alopumzika alosimama kama yuko kaburini nani, labda tunamuogopa.
Mama mwenye nyumba. Yaani shida iliyokuwepo hapa, huyu mpangaji wako leo zamu yake kutoa hela umeme. Hajatoa toka asubuhi, amerelax. Kufanya usafi chooni zamu yake, lakini hataki. Anakuambia kila anaingia atafanya usafi au mende wapo. Na kuhusu chumbani atatoa balbu akae kama broiler. Kweli hizo ndo sheria za nyumba hii?
Hivi dada, ulivyotoka huko umekuja kupanga kwenye hii nyumba. Kama ulikuwa hutaki nyumba ya umeme, si ungeenda kupanga nyumba ambayo haina umeme? Alafu kingine umekuta sheria za hii nyumba, inabidi ufuate sheria za hii nyumba. Haiwezekani ukaanza kujipangia wewe. Wewe unajua tofali ya hii nyumba, eh? Umechangia simenti humu ndani au umechangia maji? Mpaka ukaanza kutaka kujimilikisha wewe hii nyumba, usifanye usafi, wewe ndio kila kitu. Kitu gani? Eh? Sikiza nikwambie kitu dada. Heshima kitu cha bure. Usinipande kichwani ukaona kama mimi labda nakuogopa. Unaanza kugombana na wenzio kisa umeme, mara maji, mara hivi. Sikia nikwambie kitu dada, heshima kitu cha bure. Na kama unaona umetoka kwenye hii nyumba, naomba ukatafute nyumba nyingine kabla matatizo hayajaja.
Hebu ngoja kwanza nicheke. Konde Boys anakooa sasa, mimi sasa hivi nina style yangu. Upo bibi? Labda tu nikuulize kitu.
Wewe unanipapulisha mimi dunia hii, wewe nani? Kwanza nchi ya amani. Kwa nini tupelekeshane pelekeshane tuchunguzane? Upigi deki, sijui ufanyaje, ulipi umeme, wewe nani? Sasa sikia dada. Sipigi deki chooni, sisafishi ndani, sifagii uwanja, silipi umeme, sifui nguo zangu na hata mimi mwenyewe siogi. Msinifuatilie na msinipelekeshe. Una wewe.
Wewe sikiza nikwambie kitu, usianze kunipangia masharti kwenye nyumba yangu. Sikia nikwambie kitu. Na mume wangu tumepata shida mpaka tumetengeneza hichi kibanda. Kwa hiyo kama umeona sheria za humu ndani huzitaki, ondoka. Sitaki kabisa wewe.
Huyu vipi?
Wewe.
Bibi, labda nikupe taarifa kama ulikuwa hujui, wape salamu hao. Mimi nikipanga chumba kama nimepanga nyumba. Kaulize Kitunda bibi, taarifa wanayo. Na habari wanaipata, wanamjua Pili Maboga OG ni nani. Wewe utaniambia nini bwana, unitishe na kibanda chako? Sasa natoa option ya mwisho. Kama kuna mwanamke anajiweza, anaweza akavaa kanga ikamshika, anaweza akafunga sidiria ikamkaa, anaweza akavaa dila likamkaa, apite mstari nimuonyeshe show.
Huyu ananitafutia kesi eh?
Wewe hamna cha kesi.
Wewe unanitafutia kesi eh? Wewe unajiamini nini wewe?
Najiamini kama mtoto wa kike, mwanamke kujiamini.
Unajua nitampasua mimi huyu.
Unanipasua na kupangwaru.
Wewe unajifanya chizi.
Nini? Nini?
Nitakupasua mimi wewe.
Nini wewe? Usijaribu ni mama. Oh, wewe soma. Soma. Ya,
Basi mama, basi na tu msamee mtu mwenye maskini nguvu.
nini? Nishikia simu.
Basi jamani.
Nipige. Mungu mkubwa.
Jamani, basi mama mwenye nyumba, basi msamee basi.
Basi bwana. Wewe nini sasa?
Basi.
Wewe unataka sifa?
Pumbavu wewe.
Unataka kufanya mazoezi?
Nini nitakuacha? Haya.
Basi soma.
Nilipotoka hapa nyumbani palikuwa amani kabisa, lakini nimerudi tu tayari nimepata taarifa kwamba mmepigana, mke wangu na wewe Pili. Lakini Somoe ulikuwepo. Sitaki maelezo kwa hawa, naomba Somoe unipe maelezo kamili, ugomvi huu ulianzaje mpaka hawa wanapigana.
Yaani baba mwenye nyumba, mimi nimetoka hapa nje nikamkuta ndugu yangu Pili. Nikamweleza kuwa wewe unadaiwa hela ya umeme, lakini umeme mpaka sasa hivi haujalipa, watoto peka akiza. Kingine, chooni kule zamu yako, fanya usafi. Wacha anze kunitukana baba, amenitukana, kanitukana matusi makubwa ya kila aina. Sasa kidogo mama mwenye nyumba ndo akaja kuuliza tatizo nini. Kuuliza tu nayo ni tatizo, akaanza kumtukana mama mwenye nyumba matusi mpaka ya nguoni. Haijatosha akamvamia, kampiga kisawasawa. Sasa na mimi mwenyewe katika kugombelezea pale nikakung'utwa vizuri babani, kwa ufupi tumekung'utwa wote wawili, mimi na mama mwenye nyumba. Tatizo umeme na usafi wa chooni babangu, hilo ndo tatizo.
Nyo mtazame kwanza mtoto alivyokuwa mnafiki. We mnafiki. Nimewapiga saa ngapi? Kwa hiyo mmekaa na mwenzio, mmeyapanga, mmeyajenga, mmeyadogoda. Leo tuje kumkandia Pili kwa baba mwenye nyumba, mnanikomoa.
Umetupiga, mimi siwezi kudanganya, umetupiga.
We koma chizi mkubwa we. Kwa hiyo mimi nikuvamieni tu mimi mwenda azimu au nimetoka Milembe? We mnafiki kweli, kibilikizi, mtoto mdogo, muone mimacho yake ile.
Pili, we ni mpangaji wangu na huyu ni mke wangu. Maisha hayo sipendi yawe hapa nyumbani kwangu. Mi nahitaji amani, au sivyo mke wangu?
Ndiyo mume wangu, lakini mume wangu bwana yule dada mimi ana matatizo sana. Yaani toka mfika hapa mume wangu wewe hujui tu, huyu ana tabia mbovu mume ndani haelewani na kila mpangaji. Yaani kila kitu ni yeye, kila kitu ni shida yeye. Mwisho wa picha anafanya mambo ambayo hayaeleweki na akielekezwa anakuja juu. Sasa mume wangu mimi hiyo tabia kiukweli mimi hata sijaipenda. Na kama vipi tu ahame humu ndani, akatafuta nyumba huko, mimi sitaki kabisa kumuona katika macho yangu.
Muangalie kwanza. Bibi, mimi sijali kwa taarifa yako. Nachojali furaha yangu kuhusu maneno yenu hata niumizi kichwa. Upo bibi? Alafu mzee, naomba nikuulize kitu. Hivi unajua mimi nakuheshimu? Yaani jinsi ulivyo na hizo ndevu zako umefanana sana babangu mzazi. Hivi nikuulize swali la muhimu. Mtu anatoka ndani anakufuata anakuambia dada, mambo ya umeme, deki chooni, sijui nini. Huo ubaya? Sio ubaya. Kwa hiyo mimi chizi nikurupuke tu nimtukane mtu. Nilivyokuja hapa nilikuja bila nguo. Nilikuja mtupu baba. Si nilikuja na nguo zangu. Kwa hiyo nina akili timamu, sijatoka Milembe. Sawa? Hao walinichokoza. Mimi sio chizi na wala sio mwa, hao walianza na ndio maana mimi nikamaliza.
Umemwona? Mume wangu umemwona? Hata ana hata nidhamu ya kuongea, yani hajui hata anaongea na nani.
Wewe unasemaje? Wewe unasemaje?
Umemwona mume wangu? Umemwona? Unamwona kwamba huyu
Dada anaongea ongea sana.
Jamani.
Umemwona?
Jamani, kwani nini shida jamani?
Hapana, hapana, hapana. Achana.
Jamani.
Na wewe nenda kupiga kutani mimi.
Unamwona na mimi ananipiga, mimi fanyaje sasa?
Mnafiki mkubwa. Wewe si ndio kibirikizi?
Pili, yani sasa nathibitisha kweli kwamba wewe ndio mkorofi. Umedhihirisha mbele yangu. Sasa nasema hivi, hii hali mara ya mwisho leo. Sitaki kuisikia tena, imejirudia. Ukipigana tena mara ya pili hapa utahama. Jua wazi kabisa hapa ulipofikia ni kwa unju binunuki. Hapa we utahama dakika moja tu.
Mzee, awe unju binunuka, awe unju binunuki, awe unju sijui nani, awe nani, mimi ndo Pili Maboga OG original. Sawa, huu mkono wa jini, sura ya shetani mzee, hapa sing'oki. Upo? Sing'oki.
Utang'oka hapa kwa dakika hii moja. Subiri tu. Endelea kumuuzi mke wangu. Huyu ndo wa ubavu kwangu.
Labda
Na huyo mwenzio hana tatizo lolote toka amekuja hapa na miaka 5, lakini katulia humu ndani. Wewe tu sasa hivi umeanza balaa, utahama.
sing'oki.
Utang'oka.
Baba, sing'oki na picha linaanza kwanza na kupenda.
Unaona hili balaa?
Lione.
Penzi lako liko juu juu, niko live na habari lako upo.
Nimetafuta wapangaji hili balaa. Ananipenda wakati anafanya balaa nyumbani mwangu. Kwa hili na mimi sitavumilia, lazima utahama.
Sasa mzee kamba tatu ndio umenifanya nini? Tumekaa kikao vizuri. Aya, wewe pale ndio kwanza unanikandamiza mimi. Unaongea maneno mndandae shingo na kutoka. Utahama, utahama ndio nini sasa? Haya, mimi ndo ningekuwa mtu wa hasira za haraka haraka ningebeba mizigo yangu ningeondoka. Ungefanyaje? Mimi sijapenda tabia yako.
Pili, sikiliza. Pale ni kwa barazani, alafu isitoshe kuna yule mpangaji na mke wangu. Hivi mimi ningeelemea upande wako, wale ungenifikiriaje mimi? Mimi sio kama sikupendi. Uliona hata pale wakati naongea kidogo nilikuwa nakukonyeza hivi, lakini wewe ulikuwa uelewi.
Muongo.
Alafu wakati ule ulipoingia kutaka kuwapiga, umewadunda hivi, niliacha kwanza, umepeleka bao, nikajifanya kama natetea, nikakinga mkono namna hii, alafu nikakukonyeza. Yaani nilikuwa na maana nakwambia endelea kuwakomesha. Wewe ulikuwa hujanielewa. Yaani mimi nakupenda ile ajabu. Lakini sasa unachoniuzi, wewe ulitaka mimi nikupendelee pale hadharani. Mke wangu yupo na yule mwingine ni mpangaji. Tungejenga picha gani? Nataka penzi letu liwe endelevu. Ndio maana nitaka pale kidogo na kuonyesha kwa ishara, wapiga wapiga, alafu najifanya na kutetea kidogo.
Kamba tatu muongo wewe. Yaani unanidanganya hata mimi. Sasa sikia, nakupiga faini. Nataka 50,000. Upo babu? Kwanza hiyo 50,000 sio leo. Ukiipata, yani sio ukiipata, yani fanya ufanyavyo, unipe 50,000. Picha linaanza leo, sina hela. La kula.
Usio na wasiwasi. Kuna mtoto nitamtuma atakuletea 20,000. Na hiyo 50 hamna shaka, mimi nitakutafutia. Nakupenda wewe.
Hapo ndo ninapokupendea wewe mzee, unaga mbambamba kwenye mambo ya njuru fulani. Haya, wai tena mkeo atakuja. Sije nikamtia mikofi hapa saizi nikamnyongelea mbali.
Angalia utaua.
Ndo nishakufa nishauza, ndo nishakupenda hivyo mzee.
Ndio kama hivyo.
Poa.
Usiropoke ropoke.
Ah, kulopoka kawaida yangu, mimi ndo jadi yangu, ndo nilivyoumbwa na ndo huruka yangu. Sasa nitaukata mdomo nitauweka kichogoni. Naanza kama hivi. Babu yangu kiumeni, bibi yangu upande wa kikeni, mimi mjukuu wenu nimekuja nasimama hapa. Ninachokiomba naomba mnitekelezee, mnisikilize. Babu yangu mzee Mlungula wa kidini, babu yangu mzee Luambo, Kimwaga we babu yangu mzee Kimwaga, popote ulipo, mimi mjukuu wako, na mimi niwe mtu duniani nionekane katika watu. Ninachokitaka mimi, huyu baba mwenye nyumba nataka nimteke, nimpige juju, nimpige likombola. Nataka kila ninachokisema mimi anisikilize. Ukifika wakati wa kulipa kodi asahau kuniomba kodi, kulipa umeme wasahau, yani kila kitu kinachotakiwa kulipa wasahau, kupiga deki hadi mwenye nyumba naye asahau, yani kila mtu asahau. Ninachotaka main point ni baba mwenye nyumba. Na kuanzia sasa hivi nataka baba mwenye nyumba amchukie mke wake, amuone kama sumu, anipende Anijali au ananiletea vizawadi zawadi vifuko kila siku vipleti. Mke wake asimsikilize lolote na ikiwezekana ampe talaka aondoke kwao kabisa. Sio baba mwenye nyumba tu, hadi mama mwenye nyumba aweze zeta. Kila kitu mimi nikiwaambia wala kila kitu wanisikilize, ninachokitaka mimi ndo hicho hicho, wasipinge. Wakulu nyinyi ndo mnanisimamia. Mimi ndo mzukuru wenu weyangu, nawaomba munisikilize weyangu, gwe wakulu wangu miyangu ani na ndodo sida ile kinu weyangu.
Wewe dada, mbona una matatizo eh? Toka umeingia kwenye nyumba yangu ni matatizo matatizo. Mara ugombani na wenzio umeme, mara hutaki kufanya usafi, mara wenzio hamuelewani. Shida nini dada yangu? Mbona una matatizo wewe jamani? Mungu huyu, kwa nini umeniletea hichi kiumbe kwenye nyumba yangu jamani eh?
We koma we. Tafadhali tena koma. We kama nani unakuja kunipayukia payukia hapa unaonyesha sauti yako? Yaani wewe unamshtakia Mungu, unataka ili Mungu anihukumu ili iweje? Kwani wewe unataka nini? Eh? Mimi nikuogope wewe nani? Sasa sikia nikwambie. Hii nazi naenda kuingia kisamvu.
Wewe na ya kisamvu ipo kama hivyo.
Ndiyo na hii makapeni.
Wewe dada mshirikina, alafu katika ushirikina wako sio kwenye nyumba yangu. Tafuta nyumba ujenge, tafuta sehemu kwako ndio ufanye matakataka yako kama hayo.
Unataka kujua nini? Na ukiona mtu anajaji vitu basi ujue mshirikina, wewe mshirikina. Wewe ulijuaje kama uchawi?
Wewe.
Dawa meno.
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba yani uniingilie kwa mume wangu mimi? Sikia nikwambie kitu, ni bora uingilie kwenye maisha yangu ya nyumba, sio mume wangu. Kuwa na adabu na heshima. Sawa eh? Hujui na mume wangu tumetoka wapi? Hujasaidia chochote kwenye hii nyumba. Sitaki uniingilie.
Ndio na
Sitaki dada. Tafadhali, umekuja wewe ni mpangaji. Sitaki unifatefate.
mama mwenye nyumba koma. Tena koma kama anavyokuheshimu, tena koma kama ulivyokoma kunyonya ziwa la mama yako mzazi. Ishi hapo hapo wa mdomo wako. Alafu usijifanye unanipayukia payukia unakuja juu. Wewe si ulitaka hela mwenyewe. Mimi nina shida, wewe ndio mwenye shida. Wewe ndio mimi natafuta chumba, ulipokea hela kwa sababu ya ziki zako. Ungekuwa una ziki ungejenga nyumba. Mimi bwana sina shida na sijengi nyumba na hangaika kupanga. Wewe mpumbavu nini? Nilikwambiaje? Nikipanga chumba nanunua nyumba. Yaani nyumba inakuwa yangu, mimi ndio mmiliki. Unataka nini? Unataka nini kingine? Sasa nikwambie kitu. Nataka nikupe fact. Huko bibi. Mimi nataka kumloga mumeo. Na namloga mumeo, nishaanza kumloga. Kama ulikuwa hujui mumeo nishatoka naye kitambo sana.
We dada chizi.
Sikiliza nikwambie, ninachokitaka ndo hicho hicho na muda so mrefu. Soon as possible as me. Yes, atakupa talaka utaenda kwenu na yani talaka ngicha ngicha utaenda kwenu na mashangazi kaja. Wewe unanichezea mimi Pili Maboga. Mimi ndo Pili OG original huko bibi.
Wewe dada. Kwa hiyo yani wewe unasubutu kuniingilia kwenye mume wangu mimi, si ndio?
Ndio.
Yaani unataka kuniingilia kwenye mimi?
Wewe unasemaje?
Unaniingilia mimi? Yaani unaingilia mimi na mume wangu?
Unasemaje? Mama yangu, wewe nini nakupenda nazo?
Mwanaume wa kwako Yaani sio wa kwangu mimi, sipendi.